Bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima na buheri wa afya njema. Hii ni Ather TV na shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, kisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote zinazo trend na kutokea kila kona ya nchi Tanzania, lakini pia hata katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania zinazohusu swala zima la michezo. Moja kati ya habari ambazo zimetapakaa katika mitandao ya kijamii hususan kwa wale wapenzi na wafuatiliaji wa swala zima la kandanda na wapenzi wa klabu ya Yanga ni kuhusiana na golikipa wao mpya maarufu kiitwa Screen Protector kwa jina la utani, lakini jina lake halisi anaitwa Djigui DIARRA. Uongozi wa klabu ya Yanga umeweka wazi ya kwamba hauna uhakika wa mchezaji huyo kuendelea kusalia katika viunga vya Jangwani kwa msimu ujao, na hii ni kutokana na uwezo alionao kwenye mikono yake na akili kubwa ya mpira, ambapo mpaka sasa ameonyesha akiwa uwanjani na klabu hiyo ya Yanga. Raia huyo wa Mali Djigui DIARRA, huku jina lake la utani wakimuita Screen Protector kutokana na kazi yake anayofanya akiwa kwenye lango. Afisa habari wa klabu ya Yanga Haji Manara amenukuliwa akidai ya kwamba sijui kama DIARRA atabaki Yanga kwa kuwa amekuwa kwenye ubora mkubwa. Macho yake na masikio yake ni ya kimpira zaidi muda wote, na pasi zake za mwisho ambazo zimekuwa na uhatari mkubwa katika uwanja, basi ameendelea kuangaliwa na kutupiwa macho na vilabu vikubwa zaidi barani Afrika, lakini pia hata kule Ubelgiji na Ufaransa. Usajili wake wengi waliubeza, lakini kwa sasa ninaona ya kwamba ni mmoja kati ya wachezaji bora na kitu kikubwa ambacho mpaka sasa Yanga walifanikiwa katika swala zima la usajili. Djigui DIARRA ni mmoja kati ya magolikipa bora sana barani Afrika, na huku katika ligi kuu nchini Tanzania bara akiwa tayari ameshacheza michezo mitano na wakiwa wamekusanya clean sheet 4 huku akifungwa goli moja tu na Shaban Msala wa Ruvu Shooting katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na mara baada ya habari hizo kutapakaa juu ya uwezo wa Djigui DIARRA, habari ambazo tumezipata ndani kabisa kwa klabu ya Yanga ni kwamba ikitokea umepata dau nono kutoka katika vilabu vikubwa barani Afrika, basi katika dirisha dogo la mwezi wa 12, basi huenda mchezaji huyu akauzwa kwenda katika moja ya vilabu vikubwa sana barani Afrika. Na kama ilivyo desturi ya vilabu vyetu nchini Tanzania, basi pale ambapo wanapokea dau nono kutoka vilabu vikubwa hawana tabia ya kuacha kuendelea kubaki na mchezaji huyo. Na hii imeonekana katika klabu ya Simba. Kama tunafahamu ya kwamba wachezaji wawili ambao walikuwa ni nyota au unaweza kusema walikuwa ni muhimili mkubwa katika timu ya Simba, hapa namuongelea Luis Jose Miquissone, kuhitajiwa na klabu ya Al Ahaly kutoka kule Misri, basi alichukuliwa kwa dau nono zaidi, lakini kama tunafahamu ya kwamba alikuwa bado anahitajika katika viunga vya Msimbazi. Lakini pia kwa Chama, tunafahamu ya kwamba Chama ni mmoja kati ya wachezaji bora zaidi waliowahi kutokea katika ligi kuu nchini Tanzania bara, na alikuwa ndio mpishi au unaweza kusema mpikaji wa lile pira biriani ambalo lilikuwa likichezeka pale Simba. Lakini mara baada ya Simba kupokea dau nono kutoka katika kilabu cha Morocco, basi hawakuwa na namna, ikabidi wamuuze mchezaji huyo. Na swala hilo basi limepelekea kwa klabu ya Yanga kuona ya kwamba ikitokea ya kwamba wamepokea dau nono katika vilabu vikubwa barani Afrika, lakini pia Ufaransa na Ubelgiji, basi watakuwa hawana namna, itabidi wamuuze golikipa huyo hatari zaidi, na golikipa ambaye ana macho ya mpira na pasi zake za mwisho za hatari, ambapo kwa sasa ndio golikipa bora zaidi katika ligi kuu nchini Tanzania bara, huku akiwa na clean sheet 4 na kuruhusu goli moja tu, lakini pia uwezo wake mzuri wa kuanzisha mashambulizi akiwa golini.